Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amewakumbusha wazazi na walezi kuwa na usimamizi mzuri kwa watoto na vijana ili kupata kizazi chenye maadili.
Ndio, na hiyo alizungumza wakati akiwa kwenye misa pamoja na waumini wa kijiji cha Kasumo mkoani Kigoma, wakati akishiriki misa katikati ya wiki. Yes. Na kwanza mimi nimefurahi sana kumsikia makamu wa rais amelizungumzia hili. Ukiona unapata kiongozi wa juu kabisa naye anaona kwamba kweli kuna mmomonyoko wa maadili na anaona kweli kuna hili tatizo, ni habari ambayo kidogo inaleta matumaini. Tulizungumza kama siku mbili nyuma hapa, tukawa tumesema namna ambavyo jamii yetu inazidi kuporomoka kutokana na haya mambo, na tukawa tumependekeza hapo kwamba nguvu iongezwe zaidi. Na nafikiri wito aliotoa Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa wazazi usiishie tu kwa wazazi, uende pia kwa viongozi wa dini, uende pia kwa viongozi wa serikali, waone kuna haja ya kuliangalia hili swala kwa ukubwa wake. Wenzetu Kenya, Rwanda, Uganda wamekuwa kali, na tumeona hivi karibuni mambo ambayo hatua ambazo zimekuwa zikichukuliwa dhidi ya vitendo hivi. Bado naendelea kusisitiza kwamba hapa kwetu tatizo hili bado ni kubwa na bado linaendelea kuumiza, yes, kukua.
Kuwa
Sasa pengine wengine wanaweza sione halina maana kwa sababu bado halijafika katika nyumba zao, lakini hili ni tatizo. Kuna haja kubwa sana ya kuangalia namna ambavyo tuna kwanza hizi content ambazo zinaonekanika kwa maana ya internet, hizi local content zetu, kwa maana ya mziki wetu ambao tunauproduce, video ambazo tunazionyesha kwenye jamii, lakini pia kwa maana ya content ambazo au material ambazo zinaingia nchini kwa style pengine ya vitabu, kwa style pengine ya nguo, ya fashion. Hivi vyote vinabidi viangaliwe kwa ukaribu ili kuweza kulinda kizazi ambacho kinakuja. Lakini pia katuni za watoto, hizi asasi za kiraia NGOs ambazo zinakuja kujisajili hapa zinafanya shughuli gani katika hii nchi?
katuni za watoto.
Ni muhimu sana kuangalia ili kuweza kulinda vijana wetu kwa sababu
Ingawa Roman, kuna kitu cha pili. Baba wa Taifa aliwahi kusema siku moja kwamba hatuwezi kuyatatua matatizo yetu kwa kujidanganya kuwa hayapo.
yes.
Ukimwona makamu wa rais anasimama na kulisema hili jambo, alipaswi kuwa light. Yaani lazima liwekewe mkazo mkubwa sana.
Ndio.
Kuwe na heavyweight.
Saizi yes, kwa sababu ukizungumza internet na material na nini nini, tunaangalia ni sources ambayo utakuwa ni upande mmoja wa kuzuia hiyo content isiendelee kuja kuaffect maadili kwenye nchi yetu. Lakini kuna watu ambao wako affected kabisa.
Ndio.
Hawa tunawafanyaje?
Tunadili nao vipi?
Kuna watu wako field.
Yes, wako field na namba inaonekana ni kubwa. Hawa watu tunaishi nao kwenye mitaa yetu, kwenye nyumba zetu, tunaabudu nao sehemu hizo hizo moja. Hawa nao unahitajika mpango serious wa kuweza kuona namna gani tunatatua hili.
Jioni ya leo.